Na GB, Silver Striker wako hapa Tanzania, ametua jana usiku, lakini mara baada ya kutua mambo yalikuwa mengi. Kwanza amekuja akiwa anacheza mziki, wamekataa basi ambalo walipewa na klabu ya Young Africans ambao iliandaliwa kwa mujibu wa kanuni inavyosema. Wao wamekuja wamechagua kosta yao nyingine, ina maana tayari kwa na mawasiliano na watu wa hapa na wameshafanya logistic. Lakini kocha bwana amesema kwamba Young Africans ni timu ya kawaida, ingawa atawaheshimu, na yeye anaamini kwamba kuja hapa watafuzu katika hatua ya makundi kupitia Young Africans.
Yuko sahihi. Unajua siku zote mbwa ukicheza cheza naye nje, unaingia naye mpaka kwenye nyumba ya ibada, sio msikitini, hadi kanisani. Hata kanisani hakuruhusiwi kuingia mbwa. Umeelewa bwana? Unaingia naye mpaka kwenye nyumba ya ibada, iwe msikitini au iwe kanisani, mbwa kama unacheza naye. Ndio alichokifanya nini? Alichokifanya Yanga. Yanga akacheza na mbwa.
Sawa sawa.
Yaani unaona kabisa unakaribia kwenda kufika kwenye nyumba ya ibada, wewe unacheza na mbwa. Wa nini? Yanga alitakiwa mechi imalize kule kule.
Malawi.
Lakini kwa uzembe wa mwalimu wao na kwa uzembe wa wachezaji wa Yanga na aina kikosi walichokuwa nacho sasa hivi, Yanga wameshindwa kuimaliza mechi kule. Yanga wamepata nafasi nyingi, lakini kutokana na aina ya timu walioanza nayo ndio ilopelekea hii timu ifanye nini? Ipotee. Hivi kwa mfano, umeanza na Diarra. Kulia una Kibwana Shomari. Si umeelewa? Kushoto una Shadrack Boka. Si umeelewa? Katikati hapa unacheza na mabeki yao, mabeki watatu. Unacheza na Asinki, wameenda kumharibia tu, yaani wanachukua wachezaji wa watu alafu wanashindwa kuwatumia. Asinki alikuwa nini?
Kitasa pale.
Alikuwa kitasa ndani ya Singida. Unamtumia Asinki, unamtumia Baka, unamtumia na Jobu. Jobu anacheza kama nini? Artificial defensive midfielder.
Kiunga kati.
Hapo hao wawili hao wanakuwa nini? Wanakuwa back four. Umeelewa?
Kuelewa?
Juu pale nipandishie Mudathir. Si umeelewa?
Kuelewa?
Twende upande wa kulia huko. Umeelewa bwana? Niekee Max. Upande wa kushoto niekee Pacome.
Kweli.
Niekee Dube pale, niekee Mzize.
Double straight.
Hiyo list akipanga kesho yule wale hawatoki. Si umeelewa?
Hapo nakuelewa sasa.
Umeelewa hiyo list?
Hapo nakuelewa.
Yaani Diarra, Kibwana, Shadrack Boka.
Boka.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa nini Shadrack Boka sio Chabalala? Chabalala mzuri kama timu inashambulia. Lakini Yanga kesho anatakiwa awe anazuia huko anashambulia.
Panda shuka ziwe nyingi.
Ziwe nyingi.
Kweli.
Si umeelewa? Hapa katikati hapa tupa Baka, tupa nani? Tupa Asinki. Alafu juu yake pale mweke nani? Dickson Job. Ina maana hawa mabeki wanne, hiyo 4-3-3 hiyo. Ina maana mabeki wanne hapa. Unakuwa na Baka, Kapombe, nani? Kibwana, unakuwa na Boka, alafu unakuwa na nani? Unakuwa na Asinki. Alafu viungo watatu wa juu, wakati anatakiwa awe na Dickson Job.
Dickson Job.
Alafu Maxi Pacome. Maxi na Mudathir. Alafu juu yale watatu wa juu, weka Dube, weka Mzize, weka Pacome.
Kuda.
Mapema sana. Yaani hiyo nakwambia hicho kikosi mimi hii mechi mimi ndio kocha hapa, wanikabidhi timu. Pale dakika 45 mimi nimemaliza mechi.
GB.
Serious. Yaani hiyo timu nakwambia kila utatu watu wanne hawa jukumu lao ni kuzuia lisipatikane goli, kwa sababu likipatikana goli mzigo unaongezeka.
Mzigo unaongezeka kweli.
Zinakuwa goli tatu.
Yeah.
Kwa hiyo nyuma huko lisipatikane goli, kila mtu akae katika position yake, hakuna kupanda sana. Hapo viungo watatu hapa, mwageni jasho hapa katikati nyie tu, hamna kusaidiwa na mtu. Alafu watatu wa juu hao ndio wanatakiwa waimalize shughuli kule, watafute magoli.
Yaani wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba goli inapatikana.
Na wanatumia sana mipira mirefu na counter attack.
Kwa sababu wote wana speed.
Mzize ana speed, Pacome ana speed na ana uwezo wa kufanya nini, hata akibakisha na watu watatu ana uwezo wa kwenda nao.
Nao.
Dube ana speed. Hapo hapa katikati hapa, Mudathir ana kifua, Max ana kifua. Umeelewa bwana? Na Jobu ana kifua. Alafu hapa mabeki wa nyuma wote wana uwezo.
Wana uwezo, yes.
Si umeelewa? Yaani hiyo timu ninayokuambia Yanga, kama mwalimu wa Yanga atanisikia, ataipanga hiyo timu. Wakifungwa hapo, wanifuate mimi na mabakola.
Kama atapanga hivyo na bado
Yaani kama akipanga hivyo hapo afungwe, wanifuate na mabakola, waje kula kacholizi.
wa enjoy.
Wa enjoy. Kama watafungwa hiyo timu ninayokuambia hiyo. Yaani wanne wa nyuma awepo nani? Kibwana, awepo Asinki, awepo Baka.
Awepo Shadrack Kiboka. Watatu wa katikati wale. Alafu mfumo 4-3-3. Watatu wa katikati pale. Awepo na nani? Na Mudasiri, awepo na Jobu, alafu awepo na nani? Na Maxi Nzengeli.
Zingie.
Alafu watatu wa juu wale, Pacome, Dube, Mzinze.
Hapo hapo wameumia.
Yaani wale mapema dakika 45 tu burudani ishapatikana pale.
Watu wanakula ubwabwa.
Wanatoka kwenye ukiwa. Maana sasa hivi wako kama wanawakiwa. Wanatia huruma. Yanga kumbe wakifungwa wanatia huruma bwana. Yaani mimi ndio wakishinda jeuri, lakini wakifungwa wanatia huruma. Yaani kuanzia msemaji wao, ma-influencer wao, hata vya kuongea wanakosa, matokeo yake wanataja taja pilau tu na soda na juisi.
Wote.
Yaani Meja ndugu yangu, wewe leo Meja, wewe mtoto wa Ilala una shida ya pilau? Bosi wetu Zayumba anatulisha mabiliani ya kusaza Serena Hotel. Leo wewe unataka pilau. Pilau wenyewe ukailie uwanjani. Meja anamtia aibu bosi wangu Zayumba. Umeelewa?
Ndio.
Mume naye anataka pilau. Mume Yanga, wewe una mke, ndio shabiki pekee, mimi na wewe tuna wake wa halali.
Wewe na yeye.
Mimi na yeye ndio mashabiki, my influencer ambao wanawake wa halali. Alafu unataka pilau. Wewe mkeo kukupikia pilau, dada yangu anafanya kazi gani sasa? Maana dada wa Simba ana uwezo wa kupika biliani, wewe unadai pilau. Yaani baada ya udai timu ichezeje? Mwalimu ushauri timu ichezeje kama mimi tunavyoshauri. Si mara ngapi tunapanga vikosi kwenye media alafu ndo vinapia hivyo hivyo.
Kweli.
Walimu wanasikiliza, lakini nyie mkiletewa mic hivyo pilau, juisi, pilau, juisi. Mara muhitaje Simba, yani wao wanaiongelea. Leo Ally Kamwe akipewa, yeye anahitaji Simba. Piga kampeni ya timu yako. Achana na Simba.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Baada ya mechi ndio itaje Simba, lakini wakati unaelekea kwenye mikakati usihitaje Simba. Unaweza ukapata laana. Simba ndio baba wa mpira wa Afrika sasa hivi hapa Tanzania na East Africa na Central kwa ujumla. Kwa hiyo ukimletea jeuri Simba unapata laana, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo yule mwalimu wao alikuwa yuko sahihi kwa kusema Yanga ni timu ya kawaida. Na hili swala mimi nilishaliongea, jamani, Yanga msimu huu ni timu ya kawaida. Yanga ilikuwa inatisha wewe. Yanga anatupiga chuma tano ile. Ah, la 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 la. Ile Yanga ilikuwa hatari.
Kumbe magoli kwa halali yale.
Ah, yale magoli ya halali yale.
Mbona mkusema?
Wewe sasa utasema kipindi kile sultani wa jadi, ile Yanga ilikuwa ina balaa. Yaani ule utatu wa juu pale. Yaani ule utatu wa juu. Wewe unakumbuka ule?
Nakumbuka. Kristo akiwa anaongoza pale mbele.
Achana na Fiston, goli tano Fiston hayupo.
Goli tano. Jamani Aziz Ki.
Alikuwepo Aziz Ki, kulikuwa na Pacome na Mzinze.
Bwana.
Hebu angalia hiyo mijitu hiyo.
Ukikoswa na huyo anakuwa.
Ukija hapa viungo katikati hapa, una Aucho, una Mudasiri, hakuna.
Bwana.
Tali. Hapo ukija huku nyuma huku na Max Nzengeli. Hapo ukija huku nyuma huku Baka bado wa moto, Baka mbichi.
Jobu ndo kabisa.
Jobu ndo kabisa.
Bwana.
Ya ukwasi wa moto. Kushoto kulo Malisa Joyce Mutambala. Sasa Yanga hiyo unaachaje? Yaani mimi ningekuwa Yanga hiyo hapo hiyo hii mechi mapema sana, sasa hata saba. Kwanza wangefungwa kule kule kwao. Lakini Yanga hii hamna kitu. Maingizo aloletwa yule Doumbia sijui yule Celestine Ecua, hamna kitu, yule Kouma hamna kitu. Haya, huyo sijui alopigwa kelele akawa anacheza chesi na mwenyekiti wake na rais wake. Nani?
Balakonte.
Balakonte hamna kitu, hamna cha Balakonte wala Balakuntu. Na nilishawaambia Balakonte ni neno la kikwao kule, Balakonte kikwao kule.
Maana yake nini?
Maana yake ni kitu dhaifu. Si huyu wakawa wananibisha, wewe muongo, yuko wapi?
Au kwa sababu mwalimu alikuwa mpi nafasi.
Mwalimu ampi nafasi. Sasa unapoje nafasi wakati mazoezini uonyeshi? Kwa yule mwalimu wa Malawi ana uhakika kabisa kwamba kweli Yanga msimu huu ni timu ya kawaida.
Simu.
Na akifanya masiala yule mwamba anaweza akaja kufanya vitu vya balaa hapo. Tukatafutana pale. Maana yake sasa wao wenyewe wamelitafuta balaa. Afadhali wangeacha watu waingie wachache. Watu wakiingia wachache kidogo aibu inakuwa.
Inakuwa.
Sasa Watanzania 75,000. Maana hiyo 75 sio 65 tena. Kuna 10,000 wataongezeka kwenye ngazi. Si bure? Alafu mnakuja pale mnatolewa kama na MC aje. Na Yanga hawana bahati ya kuweka mechi bure wakashinda. Ilikuwa na Medeama, tuna Medeama ilikuwa sio free ila tiketi 35,000 zilinunuliwa na mama. Lakini kikubwa mimi ninachoona Yanga wanatakiwa wajitokeze kweli kwa wingi wakaishangilie timu yao. Inawezekana ikawa labda hamasa ikawaokoa, lakini wakifanya masiara, kwa sababu ule uchizi vunga, mtu akiwa chizi, chizi ukimpigia kelele ndio jitihada inaongezeka ya kufanya kazi. Sasa inawezekana chizi apigii kelele shehe. Chizi bwana wewe mtulize kimya kimya, lakini ukimpigia kelele chizi, mama mama unamweua. Yaani ndo anazidi kuwa hatari. Chizi akishashika panga hivi, mnyatieni kimya kimya. Ukimpigia kelele tu Kama kobra.
Aje.
Kobra akishajaza sumu, nyamaza kimya. Mnyatie. Ukipiga kelele anakugonga. Ndo wale sasa.
Wewe Chizivunga.
Oh, Chizivunga yule hatari. Yule akipiga kelele Yanga ndo atazidi kuumia, yule ndo atakuwa kama mweu. Hapo uwanja wetu hata upige kelele vipi, ule uwanja uko mbali, hawasikii wale. Yaani wewe uko juu kule unapiga piga kelele zako, kuna mita kama 30 pale kuelekea kwenye pitch. Kelele haifiki babu. Yaani wewe haifiki, labda wafunge maspika mle ndani.
Sasa nyie maisha yenu itakuwaje?
Eh?
Nyie kelele zenu mbona zile za kwenu zina
Ah, sisi tuna balaa wewe. Sie Simba muda wote sisi tunashangilia, tumefungwa hatujafungwa sisi tunashangilia. Sisi unatufananisha na Yanga. Yanga wanashangilia matukio. Yanga wanashangilia dakika 5 za kwanza mpira umeanza pale. Wakielemewa utaona wote kimya. Wakipigwa chuma haya watu wengine wanaanza kutoka. Simba tuwapiga kelele. Kwa hiyo ndo Simba tulivyo.
Sawa, wala GB, leo ni siku ya michezo salama tarehe 24.